Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa na Young Africans wameibuka na kuchukua alama tatu muhimu kwa goli moja ambayo limefungwa na Pacome ambaye amekuwa ni mchezaji bora mara tatu mfululizo kunako NBC Premier League. Hapa niko na LAST BORN wa Yanga. LAST BORN, mambo?
Poa poa, kwema?
Fresh, uko poa?
Fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, leo lilikuwa linaitwa Operation Point 3. Operation Point 3 imepatikana. Sasa tunaenda kuangalia who is next. Anayefuata ni Kigagula wa kule Chamazi. Sasa huyo Kigagula kazi anayo.
Kigagula
Mbona unakimbilia kwa Azam wakati hapo hujamaliza? Unasema mmeshinda machache.
Sasa hapa tujamaliza vipi wakati tushaondoka na alama tatu muhimu?
Wanasema mlijipanga sana, mlipiga kelele, mmeshinda kamoja.
Sio kelele. Sisi siku ya leo ilikuwa ni kuvaa mashati kupendeza kuja uwanjani kuchukua alama tatu. Tumevaa mashati, tumependeza, tumekuja uwanjani kuchukua alama tatu. Sasa ukisema ya leo haijamalizika na kushangaa shehe.
Bwana last born. Watu walisema mlikuwa unasema leo mnapiga mtu 5.
Ya leo. Sasa unachokosea
Sio mimi, mashabiki.
nyie waandishi wa habari mnachokosea, mnasahau kwamba Yanga leo tulikuwa tunacheza na watu karibu 7 8. Yaani ukiitoa Coast nyuma kulikuwa kuna timu ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Mguto.
Nani she?
Ukigeuka hivi Karia pale naye tena kuna ana vitu vyake pale Coastal Union. Ukigeuka hivi wachezaji wenyewe wa Coast tu aiba yao ni wachezaji ambao wanaipenda Simba kuliko Yanga.
Bwana.
Mtu sasa wewe umeona Aucho alichofanywa kile ni mpira ule shehe.
Hizo za ndani sasa.
Yale ni maelekezo. Hata kama mnafungwa tibueni basi hata mambo. Hata niko na shati semaji,
Bwana.
Na track kabisa.
Leo mmependeza sana leo, mmependeza sana leo.
Malizana na Kevo hapo bwana. Shati na traki.
Shati na track.
Bwana, anasema shati na track umekuwa.
Shati na unajua bwana, umeona semaji kala shati lake la suti bega na mambo mengine. Tunarudi bwana. Asitoe kwenye mfumo.
Hata kwenye njia.
Leo tumepiga timu ya Karia nikiwa na maana ya TFF. Leo tumepiga timu ya Mzee Mguto nikiwa na maana ya bodi ya ligi. Leo tumepiga vigagula vya Mo Dewji vidogo vidogo, kwa sababu yule Kikoti ule mguu sio mpira wa miguu ule. Ule nikaambiwa basi mkikosa matokeo mvunjeni hata miguu mchezaji mmoja. Ndio kama vile umeona wamemfanyia Aucho reckless foul, Aucho ameumia. Lakini ya leo ndugu yangu Sostenes, shughuli imeshaisha. Tunaangalia anayekuja. Na uzuri anayekuja amepigwa na umoja wa GSM. Pigwa kule Singida, this time anakuja kucheza dhidi ya Yanga.
Kwa hiyo anakuja na hasira zaidi.
Sasa sisi hata hatutaki kuanza kutiatia huruma kwamba kuambia sisi walete mechi Chamazi wapi kwa Mkapa, wapige pale pale kwenye dimba lao la wachawi. Kule kule tunawafuata. Sasa na kule tujaenda muda mrefu.
Mmepamisi.
Tumepamisi kweli kweli. Yaani kule tumepamisi kweli kweli.
Bwana. Yale mliowakimbia bado yapo.
Timu hawana. Timu hawana. Yaani mimi wale saizi nacheza nao hata kama tutacheza hapa kwenye cement nacheza nao wale.
Bwana.
Timu hawana. Tunajua wakichezaga na Yanga wanakuja wamekamia. Wale kina Pascal Msindo sijui kina Lusajo Mwaikenda wanacheza kama ndo kina Marcelo. Lakini tunawaambiaje, Yanga ni timu kubwa. Tabora tuliwaambia hatuwezi kufungwa mara mbili home and away. Na Azam tunawaambia hivyo hivyo, hatuwezi tukafungwa mara mbili home and away. Azam anaandaliwa kipigo kikubwa. Hayo magoli ambayo mlikuwa mnayataka leo yapo Alhamisi. Hizo goli mlizokuwa sisi tuliwaambia leo tunakuja uwanjani tumevaa mashati.
Kwani nyinyi mlikuwa mliyataki? Nyinyi mlikuwa mstaki?
Hayo magoli sisi tujawahi kuongea sehemu yoyote. Sasa wewe unachotaka kukifanya ni kuchimba chimba. Tunasubiri kwanza kuona butua butua hapo kesho kutwa kabla ya kwenda kumpididi Azam.
Kuna butua butua hapa katikati.
Sinasikia wanasema hii tunavuka, lakini nikuhakikishie hii hawavuki.
Bwana.
Hii hawavuki.
Bwana, waandishi watasimama mic wataondoka hapa.
Hii hawavuki.
Bwana, usiseme hivyo.
Nimeona wameanza kualika mpaka watumishi wa Mungu. Only option ya mtu kwa kuwavusha ni Musa ambaye aliwavusha wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Kama sio Musa aliyowavusha wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi, sio huyo mtumishi na hao watumishi na hao watu ambao wanawaalika. Yaani hii hata kama watamleta Sheikh Sharif, hii sio tu Mwamposa, hata wamlete mtu yoyote. Kama watamleta Musa aliyowavusha wana wa Israeli, si waoni wakivuka.
Lakini bwana wanasema Simba ikiwa kwa Mkapa hakuna linaloshindikana.
Sasa wanasahau sio Simba tu kwa Mkapa. Almasri ndugu zetu jana umeona wamepost picha kwenye peji yao.
Na wamewakaribisha.
wamewalika.
Kuna mashabiki ulikuwa unawaona pale kwenye mechi ya 2-2 tulienda kwa support.
Lakini wamenyosha tu maelezo.
Kwanza wana ukijani fulani hivi. Unajua kuna Waarabu ambao hata wakija unaanza kuwafikiria wale Al Ahly wale wanavaa nyekundu kama Simba. Wale wanavaa kijani. Hivi mnaelewa maana ya kijani? Najua watu mmeanza kuwadharau, oh kwao walicheza vibaya. Haya mashindano ikifika hizi stage hauwezi ukasema sijui unacheza vizuri, cheza kutafuta magoli. Waarabu wamecheza vibaya wamepata goli mbili. Sasa watakuja hapa kwa Mkapa ambapo wanasema wao kwa Mkapa hatoki mtu. Mwarabu atatoka akiwa tena na goli. Kwa sababu nyewe mnafikiria tu Simba kupata matatu. Kwamba wewe Mwarabu atakuwa amesimama kama mshale, la kwanza, la pili, la tatu, hata react. Mabeki wenyewe ndo wale sijui kina Shemaloni, sijui kina Karabu Shemwa, sijui kina nani. Kipa mwenyewe yule hajapona, wanamforce. Mimi nakwambiaje Sostenes, Hii hawavuki, na hii ili kukuhakikishia hawavuki, tutakutana kwenye hizi mic pale Chamanzi Complex. Nitakwambia wamevuka hawajavuka.
Sasa Waarabu wamekuja uendi.
Alafu sasa sio stage hizi za kusema Tanzania hii tunavuka kombe la shirikisho, ni useme hii tunaenda kuchukua, hii tunavuka, Yanga ashavuka huko na huko na huko na huko na tena. Kwa hiyo
Na Simba 93 walivuka huko na huko.
ulikuwepo wewe, usinitajie kipindi ambacho watu wanavaa medali za visude, shetu heshimiane. Hizo ni kipindi ambacho uliwaona?
Lakini walifika fainali. Tulikuwepo.
Ulikuwepo wewe, ulikuwepo wewe, ulikuwepo wewe.
Historia.
Wewe hata saumu tu unazo sijui ya ngapi?
Bwana Lasibon, tumeona Aucho ameumia. Vipi kukosekana kwake kwenye mechi nazo inaweza ikaathiri?
Sio umeona Aucho ameumiwa, umeona Aucho maelekezo ya kutumwa kuumizwa yametimia. Yule Lucas Kikoti ametoka hapa, mechi imeisha, nimwambia kaka nashukuru kwa ulichokifanya. Anacheka anasema kaka mshinde na msiumizwe. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni kuna maelekezo. Aucho ameumia, lakini Yanga ni kubwa. Ndio maana kuna michezo ambayo Yanga tumeenda bila Aucho na tumeweza kupata matokeo. Tushacheza na Mamelodi bila Aucho. Kuna mtu anaitwa Jonas Mkude, kuna mtu anaitwa Mudathir Yahya. Yule Duke Abuya mwenyewe mlimuona juzi Tabora. Aucho hakuwepo na hamkumkumbuka kabisa. So Aucho kuumia mnafanya story. Aucho anaweza asiwepo kwenye mechi ya Alhamisi na bado Azam akafungwa, kwa sababu Yanga tuna utajiri wa wachezaji katika eneo la kiungo. Asipocheza huyo tutaforce hata Pacome arudi pembeni, Chama acheze katikati. Kwa hiyo nikutoe tu hofu, kuumia kwa Aucho hakututia hata shaka hata kidogo kuelekea mechi ya Azam FC. Ni mechi ya kwenda kutangaza ubingwa, kwa sababu ndio mechi ambayo naiona kubwa iliyobakia katika hizi mechi sijui 4 sijui 5 zilizobakia. Kwa hiyo
Bado kuna mechi moja kiporo Sheria dabi.
Ukiachilia dabi.
hivi nye mnapingana na ajenda ya kamati tendaji ya Yanga. Hiyo mechi haipo.
Ah, sisi tunafuata cha mamlaka ya soka.
Hiyo mechi haipo. Hiyo mechi iko huko kasi, ndio watajua itachezwa au haichezwi.
Kuna uwezekano wa ligi kuisha watu wengine wamecheza mechi.
Nimeona pia kuna wazee wameenda asubuhi kuita press pale nje ya uwanja wa Mkapa. Wamenyimwa kwa sababu mimi nilikuwa nawaambia wale Waarabu wanavyoanguka anguka kwao, wakija kwa Mkapa kukutana na zile exile za mule ndani watakufa, wataweza kuingia uwanjani wakazimia. Lakini namshukuru sana meneja wa uwanja, amezuia madudu madudu, ndio maana wazee wametoka kuja kuita press. Na hii ina prove kwamba sio tu tumewazidi kwenye level za mabouncer, mpaka wazee wa Yanga wana akili kuliko wazee wa Simba. Leo mnaona kuna pointi yote ambayo imeongelewa pale, kwa sababu waandishi mwenyewe ndio alikuwa anawaforce. Anawaforce. Kwa hiyo nadhani swala la wao kuvuka hawavuki, na swala la